Baada ya muda mrefu kidogo ametokea Kenya, tour zimekuwa ni nyingi, collab zimekuwa ni nyingi, pia ngoma mpya ni nyingi, package ya kutosha sana. Badi sasa hivi tukikuona tunakuita Baba Amara bwana.
Ah, nakubali.
Amara anaendeleaje?
Iko poa sana, namshukuru Mungu.
Umetoka Kenya, tumeona kila ambacho kimefanyika kule, mapokezi ya kibabe kweli kweli.
Yeah. Kweli.
Marioo sasa hivi upo kwenye level nyingine sasa.
Kweli kweli kabisa, nashukuru.
Ulienda kufanya nini kule Kenya?
Ah, ku connect tu na wadau. Kama hivyo media tour na production, unajua naandaa album yangu. Hata nilikuwa nataka kutoa Kid No, nilienda pia Kenya nikakaa, tukapiga na ile na Jovio lile Mia Mall na nini na baadhi ya ngoma ngoma nyingine. Hivyo na mimi nikitoa album lazima nisafiri. Kuna sehemu naenda kubadilisha upepo na naweza kupata nafanikiwa pia kupata sound tofauti tofauti. Kwa hiyo nashukuru Mungu nifanikiwa kwenda Kenya, nimefanya media tour, nimekutana na wadau na nimefanya production pia. Ngoma mbili tatu. Nashukuru kama nimerudi salama sana.
Yeah.
Yes.
Nimeona kuna video ambayo ulikuwa na Bien, obviously mtakuwa mmefanya ngoma. Kwa nini ilikuwa ni Bien kwa haraka haraka yani?
Bien ni kwanza ni msanii ambaye ninamkubali zaidi.
Sure.
Yes, lakini hata kwenye The Kid You Know tuliplan awepo na tulitengeneza ngoma, lakini mimi ndo sikuiweka. Nilipochekecha nikaona, oh, ngoma hii. Lakini nashukuru Mungu this time tumefanikiwa pia kupata kitu kingine kizuri ambacho naamini kwamba tukikitoa hapa itakuwa noma.
Yeah.
Yeah.
Sawa, kuna mtu ambaye anajiuliza Marioo baada ya kuwa baba, kuna vitu vingi sana vimebadilika. Marioo amekuwa sana akili, hata kazi ambazo anazifanya pia zimekuwa branded, yani sio mchezo.
Yeah.
Hongera sana kwa hilo, lakini ni siri gani ambayo ilikufanya wewe uweze kutune in sasa hivi umekuwa mtu mwingine, Omari mwingine sasa hivi?
Bana kweli. Nashukuru. Kwa sababu nipo kwa ajili ya kusustain, kwa sababu ya kumaintain. Kwa hiyo siwezi kufanya the same. Lazima nitafute njia ya hata wewe kwa macho yako tu naamini kabisa kwamba huu ni ukuaji. Ndio kitu tunachokifanya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mipango inakuwa matumizi.
Yeah.
Yeah.
Mipango matumizi.
Yeah, mipango inakuwa matumizi.
Sio mchezo.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo budget ambazo ulikuwa unatumiaga zamani sasa hivi zimeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Of course tuko huko, lakini kauli yangu haimaanishi hivyo. Yaani kwamba tunachokipanga kinafanikiwa kwa uwezo wa Allah. Lakini tunakuwa tunafanya vitu vingi tofauti tofauti, kwa hiyo tunafanya investment tofauti pia. Ukiona watu wanaendelea kuwepo maana yake vitu vimezidi. Yaani mtu ukiendelea ku maintain maana yake utendaji wako umeboresha, umezidi maradufu, investment hivyo hivyo, creativity hivyo hivyo. Ndio maana leo niko hapa.
Yeah. Sure.
Yes.
Hongera sana kwenye Starter EP ya Alikiba, nimeona pia collab yako imo mle ndani.
Tumetia alama mule, yeah.
Kuna watu wanasema Marioo na Alikiba mbona inakuwa ni mwendelezo wa collab. Nani ambaye huwa anamtafuta sana mwenzake kwenye kufanya hizi kazi?
Kusema kweli nashukuru kwa sababu Kiba amekuwa mtu mwenye upendo sana juu yangu na mimi pia nampenda na namkubali. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunakutana na yeye ni mtu anapenda muziki kuliko chochote. So tunapokutana vibe ile brother unajisikiaje? Yaani sisi tunafanyaga ngoma. Na nashukuru kwamba tumefanikiwa huwa tunazitoa na nini kama hivyo tumekatoa ngoma tumepush. Ngoma kama ile ya Top Notch nimefanya muda mrefu karibia miaka 2. Hata juzi hivyo kanatoka hivi nikamwambia mzee ngoma tubadilishe. Nampeleka mpaka ngoma nyingine, lakini mzee akaniambia bana hii ngoma wewe unaona tu ya zamani. Of course mimi huwa napenda vitu vipya mara nyingi. Ngoma nyingi sana kwa mfano labda kama labda 225 tu ngoma nimerekodi mwaka juzi. Kama hakuna matata ni ngoma ambayo nimerekodi mwezi ujao nimetoa. Ndio mara nyingi vitu ambavyo navipenda. Lakini I mean prove wrong pia, ngoma nani EP imetoka na ni moja kati ya ngoma zimefaa poa sana.
Okay, sawa.
Yes.
By the way, hongera. Tumemwona Stanley. By the way, from Tabata to Bad Nation sio kitu rahisi unajua. Ana zari kubwa sana. Namna ambavyo umemtambulisha kidogo, sisi kama wanahabari tumekuwa surprise. Tungetegemea kuna launch dogo katoa ngoma, international collaboration, lakini ukampa pande, lakini and then kimya, umemute. Behind ya mute yake kuna nini hapa Badi?
Kwanza tumetoa ngoma ya pamoja, nimefanya tofauti, tumefanya hiyo ngoma, nimemshirikisha yeye na ndio njia yake yeye kutoka, na nimetamani iwe tofauti hivyo. Na swali lako nimeuliza nimependa kwa sababu umeona nini ambacho nimekuwa nime target. Lakini sasa hivi Stans tayari anakaribia album, lakini sidhani kama ataanza na album, anaweza akatoa EP na iko tayari. Lakini sasa hivi tumetoa kwanza 225 tuna push na bado official video itatoka, na ratiba yangu iko kama ifuatavyo. Nilitoka Kenya, kuna sound nimefanya pia na wasanii wa Kenya. Kwa pamoja sisi kama East Africa, nataka nitatoa hiyo ngoma na Kenya, then nitatoa video na Stans, alafu nitatoa ngoma nyingine, Stans pia naye atakuja atatoa kibao chake. Kwa sasa hivi Stans anasimama kwenye 225, tunasaidiana kupush kama kawa, kwa sababu sisi ni maskini tu. Tunajaribu tuna push hivyo hivyo na nashukuru kwamba ngoma imekuwa kubwa, watu wamepokea vizuri, versus Stans wamependa sauti yake.
Kwa hiyo kimsingi kwa malengo yetu tumefanikiwa 100%. Ilikuwa nataka watu wajue msanii wangu ana uwezo gani, hata nikiweza kumshirikisha katika ngoma anaweza katumisha vipi misuli yake. Kwa kila mtu kashaamini kwamba huyu dogo ni noma. So kinachofuata sasa hivi atatoa ngoma yake peke yake, atakuja na EP yake, na naamini kwamba watu watampokea kwa sababu Watanzania wanapenda kusupport talent na Stance ako na talent kubwa.
Sawa, mimi naamini umekaa na Alikiba, Diamond, Harmonize, wote brother zako hao wana record label. Wanajua mititi ambayo wamekutana nayo ni mizito. Walikupa ushauri gani na umejiandaa mikataba gani? Maana hata Hamo katoka kule kwa Diamond, tumesikia mikiki wa kina Kilo, kina Chidi. This time Marioo, kwenye ukubwa wako, ufalme wako, umetutambulishia msanii which ilikuwa surprise, hatukutegemea kwa urahisi hivyo. Umejiandaa vipi? Na tunafahamu wewe sio mtu wa kujibizana jibizana kwenye mitandao. Je, utaweza mikiki ya msanii anataka kutoka na mikataba, umemwandalia mazingira gani?
Hiyo vitu vinatokea tu kama coincidence, wazungu wanakwambia. Sio vitu ambavyo wameplan. Hata kipindi ambacho hao wanaanza hawakuwa wamepanga kwamba bana tutaachana, unaelewa vizuri. Hata sisi pia tumeanza hivi, lakini sasa hivi sasa tunachoangalia ni kuweza kupush tufikie malengo. Hatufikiri sana kuhusu kunini na nini. Of course tuko na mikataba ambayo inasimamia haki zake na haki za management, na kwa stance ninavyomuona naamini kwamba tutafika mbali zaidi. Hapo naona kama itakuwa imetosha.
Okay.
Yeah.
Labda kukazia hapo, tumeona wasanii wengi hata Nigeria, nchi ambazo zimetangulia, huwa hawapi wasanii wao airtime. Unakuta Marioo, mashabiki wanakudai kusikia ngoma zako. At the same time biashara yako pia unataka isimame, watu wamsikie biashara yako. Unakuwa unashindwa kujigawanya, aende msanii ama uende wewe. Kwa kweli tutegemee nini? Mtakuwa mnatoaje ngoma mfumo wenu? Kwa sababu kuna wasanii pia wametambulishwa, hatuwasikii kwa sababu bosi anatoa sana nyimbo kuliko hata biashara yake.
Hiyo kweli ipo. Kimsingi nitajipa first priority kwa sababu ni mimi, unaelewa vizuri. Lakini Stance ni kijana ambaye niko naye sasa hivi takriban mwaka wa 4, unaelewa vizuri. Yuko nyumbani pale na ameona vijana wenzake wanakuja kina Loni Bwai na ngoma na tia vesi wanaondoka, huyu anaondoka, so huko na unaelewa vizuri. Situation zote hizo kazishuhudia, unaelewa. Mwisho siku kushirikiana tuko pamoja, kuweka effort, kuweka jitihada, investment pia na yeye aweze kwenda. Mimi bado napambana pia. That's why nimemtengenezea timu yake nzuri tu kubwa na management yake na watu wake watafanya kazi, unaelewa vizuri. Na yeye mwenyewe kanuni anajua. Sheria namba 50, bend for bend, anaelewa kabisa kwamba wewe pambana. Mimi natakiwa tu nipitishe kwamba bana hii sasa hivi hii inafaa kwenda kwa watu, iende tarehe ngapi, hapa tutafanya hivi na hivi, tupeane time hivi na hivi tuondoke, afanye hiyo kitu. Hayo mambo kama wanatarajia kwamba tuone kama ndo bamba tu bamba namna hiyo, haiko hivyo bro, sababu mimi mwenyewe ndo kwanza nimeanza mziki bro. Yaani ndo kwanza nimezaliwa. So yeye ana management yake, ana nini, ana kila kitu.
Unatisha watu.
Ngoma zake zitatoka vizuri na mimi tutampokea kwa sababu ngoma kali. Binafsi nyinyi mnanijua, heshima yangu kwenye game ni kutoa mfululizo wa hits, si ndio?
Kubwa sana.
Kwa hiyo hatuwezi tukamwacha kijana apotee. Na yeye atatoa hit song, lakini mashabiki ndo wataamua.
Okay.
Mungu akimjalia uwezo wa kuendelea kufanya pumzi na kila kitu, yeye atafanya, tutapush, tutapeleka. Na mimi pia kwa upande wangu nitaendelea kwenda mbele kwa sababu ndo kuanza nimeanza muziki.
Yeah, sure.
Marioo, mtaani kitu katika sound ambayo tunafikiri tunaisubiri sana chance ni sound ya Marioo na Simba Diamond. At that time kwenye ile party juzi kati pale, nafikiri ili trendi sana kuliko hata baadhi ya matukio katika party. Ni miongoni mwa kitu ambacho watu wanakisubiri, na Marioo alituambia kwamba ana next album ndani ya, ana launch album ndani ya mwaka huu. Collaboration na Simba itakuwa single collaboration ama tuitegemee katika album ili hapa watu wanaposikia interview hii wakae standby kwenye albamu yako inayokuja, maana ndo wanasubiri mafahari hao wawili sasa wakutane kwenye zizi moja siku hiyo.
Kusema kweli hata mimi pia niko excited kama wewe. Kuona tukitoa ngoma mimi na mzee wa kazi, watu wanaipokeaje, unaelewa vizuri, nashika vipi, unaelewa. Hata mimi niko excited sana. Lakini nachoweza kuambia watu wangu, siwezi kuizungumza sana hiyo